Kwa nini useme hakika dini ni Uislamu tu, ukijua dunia hii ina dini nyingi? Na sio tu watu wanasema kuna dini nyingi, hapana, hata Qur'ani inathibitisha dunia hii kuna dini nyingi. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoufunga mjadala unaohusiana na dini na taratibu zake kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makafiri wa Maka, baada ya mjadala mrefu kuhusu dini, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mwenyezi Mungu, alimwambia Mtume Muhammad katika surati Al-Kafirun kwa kuanza na qul. Qur'ani ikianza na qul, maana yake hutakiwi kuedit hayo maneno. Inawezekana kwa unaowaheshimu usiwaambie maneno hayo. Na kweli Mtume Muhammad isingewezekana kuwaambia au anaowakusudia kuwaongoza na anataraji siku moja wamfuate awaambie neno hile. Qul, sema hivi, ya ayuhal kafirun, enyi makafiri. Haikuwa lugha ya Mtume kuwaambia watu wa Maka nyinyi makafiri, lakini kwa mjadala wa dibeti ya dini Mungu alimwambia sema hivi, na akahitimisha mazungumzo yake kwa kumwambia waambie hivi, lakum dinukum waliya dini. Kiswahili chepesi, mna dini yenu na dini yangu. Kiswahili cha kueleweka cha matumizi, mnayo taratibu ya maisha yenu, ninayo taratibu ya maisha yangu. Inna dina inda Allahi alislam, hakika utaratibu sahihi wa maisha unaokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu alislam, ni utaratibu wa kuishi kwa kutii na kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini dini ni nini? Nakusudia tuizungumze dini katika anwani hii, sio katika anwani ya mahusiano kati ya mtu na muumba wake. Eneo la pili, Uislamu ni nini? Kwa sababu tamko lililopita limekusanya vitu vyote viwili kwa pamoja. Inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hii ni kusaidia tafsiri, lakini kusudia maelekezo ya aya hii, hakika utaratibu mzuri wa maisha unaokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni utaratibu wa mwanadamu kuishi kwa kutii na kuzingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo wanachuoni waliposema al-Islam wa al-khudu wal-inqiyad lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kutii na kufuata aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu utakuwa sasa ni Uislamu. Ukiunganisha yale mawili kwa pamoja, dini ya Kiislamu, maana yake tunazungumzia utaratibu wa maisha ya mwanadamu ambao unaendana na kila anachokifanya kinaendana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hayo yalikuwa ni maeneo mawili ambayo naamini sote tunayafahamu, na ndiyo kazi ya darsa na dhikri kama hizi. Kwa sababu gani? Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha. Huwezi kumkumbusha mtu jambo asilolijua. Mtu wa jambo asilolijua hakumbushwi, anaelimishwa. Muda wa kuwa tunakumbushana, nina hakika dini mnaijua, Uislamu unaojua, wala hatujifundishi leo neno dini, wala hatujifundishi neno Uislamu leo. Lakini leo tunatengeneza maana, tunakubaliana maana ya dini na maana ya Uislamu ili kupata mafaida ya pamoja ya mazungumzo yetu ya siku ya leo. Ikiwa hivyo ndivyo, dini ni utaratibu wa maisha. Ni sawa na kusema katika dunia hii ukimsikia mtu anasema hana dini, maana yake haelewi maana ya dini. Dunia hii hakuna mtu asiyekuwa na dini, hata mmoja hayupo alikuwa na dini. Labda awe kafa, tunaweza kusema sasa hana dini, lakini madhali yuko hai, haiwezekani akakosa dini, kwa maana hawezi akakosa utaratibu wa maisha anaokwenda nao. Lazima, hata kama ni wa kumkataa Mungu, ni utaratibu wa maisha aliyouchagua. Hata kama ni wa kukataa mitume yote. Kama bwana mmoja alipoulizwa, Sheikh, mimi nauliza, Haya madhehebu leo huku yalikotokea wapi? Kwani Mtume Muhammad alikuwa dhehebu gani? Na wakati wake kulikuwa kuna madhehebu mangapi? Shekhe akamwambiaje? Kwa kweli kwa swali uliloleta leo umeongeza dhehebu jipya. Hili unaosema leo umeleta dhehebu jipya ya kuyakataa yote kuja na hili. Hili nalo uliloleta leo sasa ni dhehebu jipya hili. Tusaidie tu, lipe jina ili tupate urahisi wa kuwaeleza watu dhehebu hili uliokuwa nalo la kukataa wote. Sasa wewe utakuwa mtu wa namna gani? Kwa sababu dunia hii huwezi kuwa ukakosa utaratibu wa maisha. Hata ukikosa utaratibu wa maisha wa kuwakataa wengine, wewe uliokuwa nao utakuwa ndio utaratibu wako, na hiyo ndio itakuwa dini yako. La muhimu si mtu kuwa na dini, la muhimu ni kuwa na dini sahihi. Tatizo sio dini, tatizo ni dini sahihi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad, waambie hivi, lakum dinukum walia dini, mna dini yenu nami nina dini yangu. Naeleweka vizuri kwa maana ya dini tunavyolitafsiri wakati wote na siku zote, lakini kwa maana ya uchambuzi, mnao utaratibu wenu wa maisha, nina utaratibu wangu wa maisha. Kwa hivyo katika dunia hii hatuwezi kumpata mtu hana dini, wala hatuwezi kumpata mtu hana madhehebu. Naeleweka vizuri, hatuwezi kumpata mtu pia hana madhehebu. Manake ni mwelekeo tu wa kuielekea ile dini, unapita njia gani, hiyo itakuwa ndio mwelekeo wako. Sasa ukisema mimi siwataki wote hao, hilo dhehebu jipya hilo. Hilo dhehebu jipya jitahidi lipe jina ili lisajiliwe tu kwa anwani fulani, lakini lazima uwe na mwelekeo wa namna fulani. Kama nilivyosema, tatizo sio dini, tatizo ni dini sahihi. Inna dina inda Allah alislam, hakika dini sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, kwa maana ni kuishi kwa kutii na kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo ni Uislamu pekee uliokidhi kutoa maelezo ya maisha ya mwanadamu ya kila siku. Uislamu peke yake umeeleza maisha ya mwanadamu ya kiimani. Uislamu peke yake umeeleza maisha ya mwanadamu kisheria. Uislamu peke yake umeeleza maisha ya mwanadamu kihukumu. Uislamu pekee umeeleza maisha ya mwanadamu kitamaduni, na nyanja zote zinazomhusu mwanadamu Uislamu umetoa maelezo yake na umetoa ufafanuzi wake. Hatuna dini nyingine duniani iliyosheheni kuelezea kila kona ya maisha ya mwanadamu, kuweka maelezo yake. Kwa msingi huu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna dina, hakika dini sahihi, utaratibu wa maisha unaogusa kila eneo la mwanadamu kimaisha, alislamu, ni ule ulioko katika Uislamu, kwa sababu hatupati neno lingine au dini nyingine ina utaratibu wa namna hiyo. Miaka 9 iliyopita, wakati Mheshimiwa Othmani Janguo akiwa mwenyekiti wa kamati ya bunge inayoshughulikia katiba na sheria, wakizungumzia habari ya kadhi, tulikutanishwa mashehe na wachungaji na maaskofu. Sisi tukaja na hoja hiyo, sote kweli tuna dini. Sisi Waislamu tunasema tuna dini na ninyi Wakristo mnasema mna dini, isipokuwa dini zetu zinatofautiana. Yako maeneo ambayo yapo katika Uislamu huwezi kuyapata kwenye dini nyingine, na si lazima kila lililopo katika dini nyingine liwepo katika Uislamu, kama ambavyo si kila jambo lililopo katika Uislamu lazima liwepo katika dini nyingine. Kwa msingi huu, utekelezaji wa dini zetu utatofautiana. Kadhi ni sehemu katika dini ya Uislamu. Kwa hivyo Mkristo akihoji kwa nini Muislamu apewe kadhi, anaingilia kuhoji jambo lisilomhusu, ni jambo la dini ya watu wengine. Wakasema basi na sisi tutataka kadhi. Akasema swali zuri, leteni tu utaratibu wa dini yenu unaonyesha kadhi yuko wapi na afanyaje kazi. Basi sio kushindana, kwa sababu sisi haitafikia siku moja tusemee tutamani kwamba na sisi tunataka kuwa na papa.
Usi utaratibu wa dini yetu. Hatuna sababu ya kuwa na papa, hatuna sababu ya kuwa na nguru, hatuna sababu ya kuwa na yoyote katika hao, kwa sababu utaratibu wa dini yetu hauko hivyo. Kwa hivyo usilazimishe kitu kilicho utaratibu wa dini nyingine na wewe kiwepo katika utaratibu wako, ukajenga hoja wasipewe kwa sababu mimi sina kitu hicho. Hapana. Sisi katika dini ya Uislamu yapo mambo yanayohitaji usimamizi wa kisheria. Chombo kinachosimamia mambo ya kisheria ni mahakama ya kadhi. Ni jambo la kidini, ila huwezi kulipata kwenye dini nyingine. Hii ni moja ya sababu inayofanya Qur'ani iseme inna dina inda Allah alislam. Mchungaji mmoja akasema hata sisi sheria tunazo, na sheria kuu ni upendo. Jangua akasema nafurahi kusikia sheria kuu ni upendo. Hivi ikitokea mtu kafa, kaacha watoto wake wanne na kaacha mali zake, upendo unawagawia mali ya watoto kwa mtindo gani? Akasema sisi tunaenda mahakamani. Akasema sasa hiyo ndiyo dini yenu uliyoiacha hiyo. Huku katika Uislamu yako maelezo yanayohusiana na umiliki mpya baada ya mmiliki wa awali kuwa kaondoka. Mmiliki wa awali anaweza kuwa mmoja, wamiliki wapya wakawa 10. Ni namna gani watamilikishwa mali ya mtu mmoja ihamie kwa watu 10? Dini inasemaje? Katika Uislamu utaratibu upo kwamba umiliki huu sasa utahamia kwa wamiliki wengi kwa utaratibu huu na huu na huu na huu. Ndio dini ya Kiislamu ilivyo. Hatuwezi kulikata neno upendo. Kwa hivyo inna dina inda Allah alislam, hakika dini sahihi inayokidhi mahitaji ya mwanadamu, kila eneo akilitaka atalipata na atapata maelezo yake. Hatuna jambo jingine wala hatuna jingine zaidi ya Uislamu. Kwa hiyo sio kujidai wala sio kubeza dini nyingine, ni kueleza uhalisia wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo dhana hii ya dini ningependa tuelewe sote, kwa sababu kwa bahati mbaya kama Waislamu dini kwetu ina mipaka mifupi sana. Asilimia kubwa ya Waislamu dini yao iko kwenye swala, iko kwenye saumu, iko kwenye zaka, iko kwenye hija baada ya shahada. Sababu wanachuoni wanasema man qala la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah asbaha muslima, mwenye kusema tamko hili huyu sasa amekuwa Muislamu. Wa man kana muslima, na aliyekuwa Muislamu, asbaha amama Allahi multazima biadai kulli ma farada Allah. Huyu sasa akishakuwa Muislamu yupo mbele ya Mwenyezi Mungu, analazimika, sio hiari tena, analazimika kutekeleza kila aliloliamrisha Mwenyezi Mungu na kuliacha kila alilolikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo asilimia kubwa ya Waislamu wako kwenye haya mambo manne baada ya shahada, na mambo manne haya yanafanyika kwa uchaguzi mkubwa sana. Swala ndio wanasali watu wengi sana, lakini wanaswali sana ukifika mwezi wa Ramadhani. Huu ni sampuli ya Uislamu wa watu na ni sampuli ya dini kwa baadhi ya Waislamu. Kama inavyosema sheria, tunatakiwa kufunga illam nakun maridan au ala safari, kama sisi si wagonjwa wala hatupo safarini. Tukiwa wagonjwa na tupo safarini, acha jambo hilo. Dini yenyewe ndio inavyosema. Ukiwa mgonjwa au uko safarini, ndio Ramadhani yenyewe, acha. Mtafanya nini? Fa'iddatu min ayamin ukhra, utafanya jambo hilo wakati mwingine. Mbona itakuwa sio Ramadhani? Hayo ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu, acha, utafunga wakati mwingine. Lakini pia tutatoa zaka idha kunna mustati'in, tutatoa zaka tunapokuwa na uwezo. Kama hatuna uwezo, achana na jambo hilo, jambo limepita. Tutakwenda hija kama tuna uwezo. Kama hakuna uwezo, acha jambo hilo, na hutolewi katika Uislamu, unabaki katika Uislamu. Na haya mambo ninayokutajia ya Uislamu, swala kwa bidii kubwa sana, na kwa msomi mzuri kama Sheikh Abdallah anaweza akasali magharibi dakika 10 labda. Sheikh Abdallah, umewahi kusali magharibi dakika 10? Ukijikaza sana itakuwa dakika 3. Tena ukifanya mchezo utarudia alhamdu mara 3. Lakini dakika zako 3 2 sala imekwisha. Hivi dini hiyo yote iishie kwa hizo dakika 3 2?
Fanya ni dakika 5, swala 5 kwa dakika 5 ni dakika 25. Hicho alichosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu ili isipokuwa wapate kuniabudu. Ndio hizo dakika 25. Utaona dakika 25 ni eneo dogo sana la utekelezaji wa dini, na ndio sehemu pekee wanayoiweza Waislamu wengi. 90% ya Waislamu wanaweza hapo tu kwenye swala 5. Naeleweka vizuri? Saumu inakuja mwaka mara moja kwa mwezi mmoja. Bado ikifika wakati wa saumu, siku ya 5, siku ya 6, anakuja mtu anakuuliza, shekhe, samahani, nilikuwa na swali. Ipi? Kwa mfano, kama ulikuwa unakaa na mwanamke, una mpango wa kumwoa lakini haijafikia, Ramadhani imefika hivi, ukaona sasa huu ni mwezi wa toba, yeye akaa yuko kwake na wewe uko kwake. Kwa hiyo sasa imekuwa kama mnasaidiana, wewe unanunua, yeye anasaidia kupika, kuna ubaya wote? Anakukona shekhe, na inawezekana akaanza kukupa na aftari kabisa ili kurahisisha jibu lake. Naeleweka vizuri? Sasa ichenga mwili unampiga nani? Huyu hawara yako siku zote. Leo useme yuko huku yuko huku, mimi nanunua, yeye anasaidia kupika. Sisi tunasaidiana, yeye anasaidia kupika, mimi nasaidia kununua, tunakula. Kuna ubaya wote? Ukitanguziwa daftari unaweza kusema hakuna ubaya. Ni tatizo la Waislamu wengi wanafanya hivi. Waislamu wengi wanafanya hivi, na utaona ikishafikia karibu ya Ramadhani ndoa zinakuwa nyingi sana, kuepuka kuondoka kwenye jambo hili. Hili ni kwa mwaka mara moja tu, na wanaokwenda hija ndio usikwambii, takriban watu milioni 30 Waislamu waliopo Tanzania, kila mwaka watu wakenda hija hawazidi watu 700, hawazidi watu 700. Ukiwachanganya Tanzania bara na visiwani wanafika watu 1500 katika milioni 60 ya Watanzania, watu 1500. Ni kwamba Waislamu wanaofanya jambo hili ni wachache sana. Wanaofanya jambo kubwa kwa wingi ni swala, ndio wanapata 90%. Sasa dini haiwezi kuishia hapo kwenye eneo dogo la mipaka midogo ya namna hiyo. Kulikuwa kuna haja ya kuiangalia dini kwa uwanja mpana zaidi kwa namna inavyotakiwa. Ikiwa dini ni utaratibu wa maisha, Uislamu ni utaratibu wa maisha wa kuishi kwa kutii na kunyenyekea na kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maisha sahihi ni yepi? Maisha sahihi ni yepi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha, ukisoma sura ya pili aya 132, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: wawassa Ibrahimu banihi wa Yaqub, alitoa wasia Ibrahimu kuwaambia wanawe, na Yaqubu pia alisema kuwaambia wanawe, inna Allaha astafa lakum ad-dina, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala astafa lakum ad-dina, amekuchagulieni dini, amekuwekeeni utaratibu wa maisha. Inna Allaha astafa lakum ad-dina. Ukisoma hiyo aya imekatia hapo, haisemi inna Allaha astafa lakum ad-dina al-Islam. Inna Allaha astafa lakum dina, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagulieni dini, amekuchagulieni dini. Kiswahili chepesi, amekuwekeeni utaratibu wa maisha. Upi? Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Katika dunia hii msiondoke hapa duniani, msife, ila mkifa hakikisheni utaratibu huu wa maisha wote mliokwenda iwe ulitokana au uliendana na kutii na kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah astafa lakum ad-dina, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagulieni dini. Hicho ni Kiswahili cha kawaida chepesi, bado ni msamiati mgumu kwa Mswahili. Inna Allah astafa lakum ad-dina, hakika Mwenyezi Mungu amekuwekeeni utaratibu wa maisha. Upi? Yaqub Ibrahimu anawaambia wanawe, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife katika dunia hii, mkifa hakikisheni mmeishi katika utaratibu wa Uislamu. Utaratibu wa Uislamu ni upi? Ni utaratibu wa kuzingatia, kuheshimu Na kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chini ya mafundisho ya mwalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila eneo la maisha yako. Eneo lako la swala dogo sana, kwa sababu ni dakika 5, ni dakika 25 kwa siku nzima. Yaliyobaki katika Uislamu yana masharti mengi sana. Liko moja linakuja mwaka kwa mwaka.